Ni saa 1 kamili usiku kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hakuna tena kiti kilichokuwa wazi, ni full house. Usiku ule uwanja wa Benjamin Mkapa uligeuka kwa Signal Iduna Park ambao ni uwanja wa Borussia Dortmund. Mechi ile ilituachia usiku wa kukumbukwa. Kuna muda macho yote huwa yanakwenda YouTube kujikumbusha. Usiku ule ulikuwa ni usiku wa Simba dhidi ya miamba kutoka Kongo, AS Vita. Usiku ule Simba wakiwa na kauli mbiu yao ya do or die, wakaandika historia ya kutokupoteza mchezo hata mmoja wakiwa nyumbani kwenye hatua ya makundi ya klabu bingwa Afrika. Ni usiku ambao 4-2-3-1 ya mwalimu Florent Ibenge inakwenda kumezwa na 4-3-3 ya mwalimu Patrick Aussems. Ni mechi ya machozi, jasho na damu. Katikati ya dimba la AS Vita wana mwanaume mmoja hivi, jezi yake namba 8 mgongoni, miguu yake ni ya Italia na maamuzi ya Brazil. Aliitwa Fabrice Ngoma, fundi sana huyu. Mapema Kazadi Kasengu anawatanguliza AS Vita. Presha inaongezeka nje ya uwanja, lakini wanaume 11 wa Simba hawakubali. Kabla mapumziko tu, Mohamed Hussein anafanya ubao usomeke 1-1. Simba wanaamua kuvaa uhalisia wao. Alikufa Al Ahly akiwa na kikosi chenye thamani ya bilioni 8, kwani AS Vita ni kina nani wao? Mpira unapigwa mwingi kwa kushambuliana. Basi Estadio Benjamin Mkapa inapata ladha kamili ya mchezo. Baadaye maarifa ya Fabrice Ngoma yanashindwa kufanya kazi mbele ya Mzamiru Yassin. Akili ya Nelson Munganga inakuwa ya kufikirika mbele ya James Kote. Ni do or die. Mungu aendelee kuubariki ubongo ule wa Patrick Aussems na zile sabu zake. Okwi Mzamiru na Kote, njooni nje. Niyonzima, Dirunga, Rashid Juma, hebu jiandaeni hapo, ingieni ndani mkafanye kazi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Patrick Aussems. Unawezaje kumtoa kiungo mkabaji kwa dakika zenye mashambulizi kama zile? Aussems hakujali. Niyonzima na Chama 88. Rashid Juma anatembea sana kule kushoto. Haruna Hakizima na Elfazil Niyonzima, mtoto wa Gisenyi, aliingia na sura ya Luka Modric. Alikamata kiungo cha AS Vita, alitembea sana dimbani, miguuni mwake alifanya maamuzi ya haraka sana. AS Vita walisoma sana namba ya jezi yake, jezi ambayo ilitoka jasho na ndio ilikuwa ushindi wa kazi yake katikati ya dimba la mnyama. Zana Kulibali na Boko wanatembea sana kulia. Boko anapiga pasi moja hatari, Niyonzima Fabregas wao wanamuita hivyo, anauacha mpira na unamkuta mwamba Lusaka. Chama akafanya kama Andres Iniesta kwenye fainali ya kombe la dunia pale Afrika ya Kusini. Kilichobaki ni historia tu. Mnyama huyo robo fainali ya CAF. Siku zimekimbia bwana, acha tujikumbushe kidogo.